Jogoo wa Mchana.
Wote msikie, hii ndo muda wangu wa jogoo. Na ikifika mdogo jogoo sina baba. Jogoo ana mpinzani hapa. Tanzania hii jogoo hamna mpinzani.
Hana.
Ukitaka upinzani na jogoo labda wewe kuku kishingo. Unaendelea vizuri, lakini unapojiona wewe snitch, unapenda kuwasilibia wenzako, malipo yako ndio hayo unaopitia sasa hivi. Kila mtu unamwona mbaya. Kila mtu unamwona hivi, unaona dunia nzima yote imekuelemea wewe. Kumbe wewe ndio ulikuwa namba moja wa kwenda kuwasinish wenzio kwa mabosi maofisini. Maana kuna watu mnapenda kupeleka umbea kwa mabosi kama vile mmeambiwa mnaongeza mishahara.
Miwani kama inavuka.
Nakwambia kuna watu wanaweka udugu na mabosi ili mradi yani force ana force.
Wo.
Huyo bosi wako fanya kazi, chokuleta ofisini fanya kazi. Sio kwenda kupeleka ushubwada.
Anakuwa
Unakwenda kumueleza bosi habari za mtu zinakuhusu nini? Zako unamueleza nani?
mtume.
Ya Rabbi.
Zinakuhusu nini? Roho mbaya tu imekutawala. Unakwenda kumsinichi mwenzio kwa bosi. Bosi hivi hivi. Muda wote wewe mdomo unakuosha chini kama mlisho pilipili wote kwenye makaburi.
Ndio.
Na viatu virefu anavua.
Angalia sasa kibidi unaenda kumwongelea mwenzio ili aharibikiwe. Ujue malipo yako ndo hayo unaopitia sasa hivi. Kila unachokishika kishikiki. Biashara mama ukifanya mama haifanyiki. Mama ukifanya hiki mama akileti maana, akijibu kwa sababu roho yako mbaya. Naongea na wewe unanisikia saizi mwenye shepu kaji kula mkaa.
Mm.
Roho mbaya, roho mbaya ikikutawala hata neema zako hazikai kwenye muhimili mzuri. Unachomwomba Mwenyezi Mungu akupi kwa wakati kwa sababu roho yako mbaya. Una roho ya ukakasi, una roho ya mchaichai wewe. Kutumia kwenye chai tu.
Saa 12 jioni.
Asubuhi jioni. Roho yako mbaya. Roho imekutawala mbaya, roho mbaya, shepu mbaya kama basi la saa 6 kwenda Tanga. Kwa sababu ya roho mbaya yako.
Ya Rabbi.
Usipende kumuongelea mwanadamu mwenzio. Sisi wanadamu wote sisi tuna mapungufu. Wanadamu wote tuna nini, lakini kwa sababu sasa leo uangalie watu ambao wanapenda kuwasinicha wenzao. Uangalie watu ambao mbele front. Unajipeleka mbele kafu ndo la msuli. Unaona vizuri? Wewe muda wote unakuwa bonyeza mabosi tu. Ai kashema hivi, ai kashema hivi, ai kafanya hivi. Umbea. Huo muda unakaa chini, fanya kazi, ongeza juhudi. Ili Mungu azidi kukupa baraka. Kazi nzuri ndio inaongea, sio maneno ya unafiki. Kazi inaongea nzuri, wajibu wako wa kufanya kazi ndio utakutambulisha kwamba ni mfanyakazi smart. Sio kwenda kujifanya una udugu na mabosi. Unamwongelea huyo?
Anajikuta ndugu yake Manjei tena.
Unamwongelea hivi. Unajikuta yeye ndugu yako, ndugu wa mkurugenzi, unajifanya yeye ndugu tena wa supervisor, unajifanya yeye tena labda ndugu wa manager. Fanya kazi. Tangu ulipoanza kuongelea hizo mpaka leo mpata hata kilo haziongezeka. Ndio kwanza unazidi kutoka vidonda vya mdomoni humo kwa ukosefu wa vitamini.
Sasa ndio Zakaria.
Una na viatu vyako vya 3,500. Kuto unaongelea ongelea watu. Acheni roho mbaya. Riziki na Mungu na mtume. Kila Mwenyezi Mungu alomuumba alimuumba kwamba wewe utakuwa hivi. Mama Tali wewe utakuwa MC.
Amin inshallah inshallah.
Unaona vizuri? Sofia Amani wewe utakuwa ukti.
Tena.
Ala DJ Mafuta utakuwa ndo DJ nambari 1. Mungu karma ile anatoa Mwenyezi Mungu, hatoi mja.
Riziki mafungu 7.
Na nikwambie tu unapomsilichi mwenzio Mungu anamfungulia mlango mwingine. Pa!
Amina ya Rabbi.
Akupewa, kupewa, kukosa umekosa. Usimnunie mtu kwa mafanikio yake, juhudi. Uenda yeye pia ufiki kwa mwenzio, ufiki malengo, ufiki maisha ya mwenzio, ufiki hatua za mwenzio, kwa sababu muda wako huutumii kwa ufanisi wa kufanya kazi, unautumia kwa sababu kwa kuongelea ongelea watu. Haya, tangu ulipoongelea watu mpaka leo una tuzo. Maana mimi najua tuzo wanapewa mamisi tu. Wewe una tuzo. Tuzo zinatoka za wasanii. Wewe tuzo hata serikali haikutambui kama kazi yako hiyo ina nini. Labda inapata tuzo au certificate tunayo. Mkisifikirie kwamba mtu unapoambiwa Mama Taki mchawi, huyo mchawi ukajua anapaa usiku. Uchawi ni nafsi yako ya kupenda kuweka vitu vya no.
Roho mbaya.
Roho mbaya. Unaona vizuri? Na nikwambie, narudia tena hapa. Ukitaka kujua faida na athari zinazokukuta wewe. Roho mbaya bwana, ukiwa wewe mpenda kusinichwa wenzio, Mungu anakulipa.
Goes around comes around.
Akulipi kwa hivyo unavyojua wewe. Anakulipa kwa mapito unayopitia. Umezoea kuongelea hizo vibaya, umezoea kufanya hizo vibaya, lakini ona mapito yako yanakupitia. Kila unachokifanya akishiki.
No.
Akileti neema. Unajikuta kila siku wewe una mtu wa kuhangaika tu. Unafanya kazi nyingi, unachokipata kidogo. Unaona vizuri? Unahisi kwamba unatamani, una malengo mengi, lakini katika malengo kufika hufiki. Kwa sababu ya nini? Roho mbaya. Una watu uliwafanyia huko nyuma wanavosononeka, sasa Mungu anayapokea yale. Akiyapokea akiyarudisha kwako, ndugu yangu, anakuwa majuto.
Mm.
Yanakuwa majuto mara 300.
Hatari.
Tufanye kazi. Usijitie kazi ya pili ambayo hujui mshahara nayo.
Labda wanaongezewa.
Mama kasema kazi kwanza.
Unaona vizuri? Kazi iendelee, tupige kazi.
Kazi iendelee ndio.
Unafiki sio mzuri. Unafiki, usnichi sio mzuri. Wanadamu wanastiliana, wanafanyiana.
Na
Alafu hivi vinavyowaponza ponza sumu mnapewa vina nini? Vile labda hata sumu mnapewa viofa ofa.
Maana wengine tena midomo yenu mnapenda kutafuta tafuta vinyama vinini tena. Umemkuta bosi wako atafuta kinyama na umeingia hapo umekula, ndio maana basi una muda wote mdomo unakuwashawasha tu.
Makange ya kuku.
Vikange vya kuku tena. Unaona vizuri. Ukanunuliwa tena na kisoda kimoja cha baridi, basi hatari unaswaruka. Unaongea kama ndugu zake.
Kama chizi kaona ndugu zake.
Unaongea hivi, unaenda kumsiribia stafu mwenzio, unaenda kumfanyia hivi, unaenda kumfanyia vile. Kaa chini, semeni, tuacheni habari hizi za usnichi. Habari hizi na hizi zimetapakaa kwenye maofisi. Kwenye maofisi. Zimetapakaa. Basi nakwambia bosi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Wewe hata mwezi ukitolewa hapo kazini, wewe nafasi yako utaifanya? Utafanya majukumu yake? Unajua Mwenyezi Mungu alimpa nini huyo mpaka kuwa hapa? Kila aliyekuwepo kazini alikuwepo kwa sababu. Alionekana huyu ana sababu ya kuwepo hapo alipo. Sio wewe kwa maneno yako ndio utamfanya mwenzako afanye nini? Aondolewe. Acha roho ya miwa. Una roho ya miwa, kufyonzwa utamu tu kutupa migamba.